Mheshimiwa Spika, kwa upande wa michezo, nitumie fursa hii kuipongeza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa kupaisha mchezo wa soka nchini na kuifanya ligi ya Tanzania kuwa kivutio kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Mheshimiwa Spika, vile vile nataka nitumie nafasi hii kuipongeza timu ya wanawake chini ya miaka 17 maarufu kama Serengeti Girls kwa kufuzu kushiriki michuano ya Kombe la Dunia itakayofanyika Oktoba mwaka huu nchini India. Tunawatakia kila laheri wawakilishi wetu hao ambao wataungana na Morocco na Nigeria kuiwakilisha Afrika na kukamilisha idadi ya timu 16 zitakazoshiriki fainali hizo za dunia, ikiwa ni faida na fainali za saba tangu michuano hiyo ilipoasisiwa mwaka 2008. Mheshimiwa Spika, naipongeza pia timu ya taifa ya walemavu ya mpira wa miguu Tembo Warriors kwa kufuzu kucheza Kombe la Dunia mwezi Oktoba mwaka huu 2022 nchini Uturuki. Nitoe wito kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kushirikiana na karibu na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kuwezesha maandalizi mazuri kwa timu zote mbili kuelekea mashindano hayo ya dunia ili tukashindane na kuitangaza vyema Tanzania. Mwisho, kwa upande wa michezo, niwapongeze basi Da Young African wananchi, niwapongeze Da Young African kwa kuibuka vinara wa Ligi Kuu NBC msimu wa 2021. Hongereni sana, mmekuwa na msimu mzuri na mmestahili kuibuka kuwa mabingwa. Mheshimiwa Spika, miongoni mwa matukio yaliyonivutia wakati wa shamra shamra za ubingwa wa wananchi ni kitendo chao cha kukumbuka kuitangaza Tanzania kupitia Royal Tour na kuhamasisha ushiriki wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 22. Kama ambavyo klabu ya soka ya Simba ilivyoanzisha kuitangaza Tanzania kwenye medani za soka za kimataifa kupitia jezi zao kwa kuandikwa Visit Tanzania. Niendelee kutoa wito kwa vilabu na makundi ya Watanzania wanaosafiri nje ya nchi kuhakikisha kwamba wanatumia jezi zetu zenye kubeba jumbe au ajenda za kitaifa, kwani jukumu la kuitangaza Tanzania na ajenda zake za kitaifa ni jukumu letu sote. Mheshimiwa Spika,